Mambo vipi? Karibu kwa mara nyingine tena, tunakwenda kuianza simulizi mpya kabisa. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix, nakukaribisha sana. Simulizi tunakwenda kuianza inaitwa Fundo. Karibu sana. Zadi Lazaro ni dereva wa lori ambaye ni mpole sana. Lazaro ni handsome sana, lakini kwa umri wake ameamua kuachana kabisa na mambo ya hanasa na kujikita zaidi kwenye kazi na kufanya maisha. Lazaro hana mke. Aliamua kutooa baada ya kutendwa kimapenzi na mwanamke aliyempenda sana ujanani, mwanamke aliyesoma naye sekondari, Lilian Shiwa. Lazaro alipotendwa na Lili, aliamua kuhama mkoa na kujikita zaidi katika kutafuta maisha. Miaka 15 baadaye, Lazaro akiwa barabarani safarini, anaendesha lori, akashikwa na haja ndogo. Lazaro akasimamisha gari pembeni ya barabara, ilikuwa ni porini. Akashuka akapiga hatua kadhaa kuingia kichakani ili ajisaidie. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, hatua ya nne, Lazaro akajikwaa mpaka akaanguka. Akainuka akapiga hatua moja, akajisaidia. Alipomaliza akageuka ili kurudi kwenye gari. Alipogeuka akaangalia chini pale alipojikwaa, akaona amejikwaa kwenye kitu kama tambala dogo jeusi ambalo baada ya kujikwaa sehemu ipo ardhini na sehemu nyingine imechimbuka, imechomoza juu ya ardhi. Lazaro akashika ile sehemu iliyochomoza juu ya ardhi, akalivuta lile tambala lote likatoka. Halikuwa kubwa, kilikuwa ni kipande tu cha tambala jeusi chakavu lenye fundo moja katikati. Lazaro akaliangalia lile tambala, akahisi lile fundo kuna kitu kimefungwa. Lazaro akalifungua lile fundo. Alipolifungua akaona kuna mchanga wa baharini na kipande cha karatasi cheupe. Lazaro akafungua kile kipande cha karatasi. Alipokifungua akashtuka kuona kimeandikwa jina la mtu anayemjua, Lilian Shiwa, ambalo limefuatiwa na maneno yanayosomeka: kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2002 mpaka milele, nimefunga akili yako. Lazaro akashtuka sana, akarudishia ile karatasi, kisha akalifunga lile fundo kama lilivyokuwa, akaweka kile kitambaa mfukoni mwake, akarudi kwenye gari, akaondoka, akaendelea na safari. Njia nzima Lazaro akawa na tafakari alichokiona, akawa anajiuliza kina maana gani, ni uchawi, Lili amelogwa au ni nini? Lazaro akajiambia ili kujua ni nini itabidi amtafute Lili, lakini Lazaro akajiambia alishaamua kuachana na Lili afanye maisha yake, kwa nini amtafute? Acha tu aachane naye. Lakini akili nyingine ikamwambia pengine amelogwa, pengine anadhurika, acha amtafute, atajua ukweli. Baada ya Lili kumkataa Lazaro na kuolewa na mwanaume tajiri, Lazaro hakuwahi tena kumtafuta wala kutaka kujua chochote kuhusu Lili. Lakini Lazaro alijiambia anaweza kumpata Lili kama atarudi Dar es Salaam na kwenda kwa rafiki kipenzi wa Lili ambaye walisoma naye pia, Zubeda. Basi Lazaro akafika safari aliyokuwa anaenda, akashusha mzigo, kisha akaomba likizo ya wiki 2. Akasafiri na kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kumtafuta Lili, amuone, ajue yupo kwenye hali gani, na ikiwezekana amuonyeshe lile fundo ili ajue kama lina madhara au halina. Lazaro akafika Dar es Salaam, akaenda nyumbani kwa kina Zubeda. Ilikuwa ni Kinondoni. Mitaa ilikuwa imebadilika sana, lakini kwa bahati nzuri akafika na akampata Zubeda. Kila mmoja alimshangaa sana mwenzie jinsi alivyobadilika. Hawakuonana kwa zaidi ya miaka 15. Baada ya mazungumzo marefu kati ya Lazaro na Zubeda, Lazaro akamwambia Zubeda, Lili yupo? Zubeda akaguna, kisha akakaa kimya. Lazaro akamuuliza, vipi, mbona unaguna? Zubeda akaanza kulia. Lazaro akashtuka, akamuuliza, vipi, amefariki? Zubeda akamwambia, hapana, hajafariki, ila haina haja ya kukueleza, twende tu ukamuone.
Lazaro akamuuliza, ana nini? Nieleze ana nini kwani? Zubeda akamwambia wala haishi mbali, mitaa minne tu hapo nyuma. Lazaro akamwambia okay, twende. Basi Zubeda na Lazaro wakaongozana mpaka mitaa minne nyuma, wakafika kwenye jumba la ghorofa analoishi Lili. Wakagonga, wakafunguliwa mlango, wakaingia ndani, wakapokelewa na mama yake Lili. Mama Lili alipomuona Lazaro akaanza kulia. Lazaro akawa anashangaa. Basi Zubeda akamshika mkono Lazaro akamvuta kuelekea naye kordoni. Wakamwacha mama Lili akiwa amesimama huku analia. Walipoingia kordoni, Zubeda akafungua mlango wa chumba cha kwanza kushoto, akaingia na Lazaro ndani ya kile chumba. Walipoingia, Lazaro akashtuka kumwona Zubeda akiwa amekaa sakafuni, nywele zimemtimka, amevaa blouse iliyochanwa vifungo vyote, huku kifua chake kikiwa wazi. Lili alipomuona Lazaro akaanza kupiga kelele akisema, Mchungaji Dozo, Mchungaji Dozo, mtoeni mchungaji, simtaki, nileteeni baba yangu, baba yangu mzee. Hivi baba yangu anaitwa mzee nani? Ah, tokeni, siwataki bwana, toka, toka humu ndani. Lazaro akabaki amepigwa na butwaa, anamshangaa Lili jinsi alivyo na mambo anayoyafanya. Mama Lili naye akaingia ndani ya kile chumba. Alipoingia akamwambia Lazaro, baba, hii ndiyo hali ya mwenzio, amekuwa chizi, kichaa kama unavyomuona. Tumehangaika kote, tumeshindwa. Lazaro akauliza, yupo hivi tangu lini? Mama Lili akasema, nakumbuka ni mwaka wa 10 huu, tangu tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2002. Lazaro alikuwa amebeba mfuko. Ndani ya ule mfuko ndio alikuwa ameweka kitambaa chenye fundo. Lazaro akataka kuhakikisha tarehe aliyoitaja Mama Lili ndiyo ile tarehe ya kwenye karatasi iliyofungwa kwenye fundo. Lazaro akafungua ule mfuko, akaingiza mikono yake yote miwili ndani ya mfuko kwa siri, akawa anafungua fundo ili aweze kusoma ile tarehe. Akafungua lile fundo, akakunjua kile kikaratasi cheupe na kuangalia tarehe. Alipofungua tu lile fundo, Lili akashtuka, akasimama kwa mshangao, akasema, Lazaro, mama Zubeda, vipi? Mbona tupo humu kwenye hichi chumba? Lili akawa anajiangalia, hajielewi, akauliza, kuna nini? Imekuwaje? Zubeda na mama Lili wakashtuka. Lazaro akakunja kile kikaratasi, akakirudisha, akafunga lile fundo kama lilivyokuwa. Alipofunga tu, Lili ghafla akakaa chini sakafuni, akaanza kupiga kelele akisema, hao wanafunzi wangu hao nitawachapa nyinyi. Ghafla akawa amerudi kwenye uchizi.
Mwamba